Yo, welcome to my YouTube channel. Mazee, shukran sana kwa kuendelea kunisupport, shukran sana kwa kuendelea kushow support kwa hii YouTube channel. Mazee, God akubless tu sana. Ukiwa unatazama video yangu na ni mara yako ya kwanza kutazama hii video ama kujipata katika channel yangu, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe na uwatch video mpaka mwisho, na ukiona kuna ka advert kanapita, tafadhali don't skip. Hiyo ndio njia moja ya kuweza kusupport hii channel yangu, na kama unataka kusupport zaidi, unaweza songa pale mbele mahali kuna karibu na share, utaona mahali wameandika thanks. Ukifinya hiyo thanks, itakwambia unataka kunisupport na how much, then weka ni how much unataka kunisupport nayo. Yes, so kuna hii shida eh? Kuna hii shida yenye mwanaume, kwa mfano mimi nimekuja nimekumeet na wewe ni ule mtu uko open. Unajua kuna wale wanawake wanakuanga wako very bold, wako very open, hata kuna wanaume pia.
Hata wanaume.
So I'm just giving an example eh? Ninakuja ninakuapproach, nakuambia vile ninataka, wewe unaniambia before tuende mbali, niko hivi, niko hivi. Kwa mfano niko HIV ama niko mguu moja, sina mguu moja, ama niko na mkono mmoja, ama yani niko na kasoro fulani
Ama kidney moja nilipeana.
Alafu sasa mimi na ukumbafu wangu na ufala wangu na ujinga wangu ninasema mimi siwezi kaa na mwanamke wa aina hiyo. Ama kama ni mwanamke anasema ai, mimi nikae na mwanaume ako positive, Ai, hapana, siwezi.
Kama huyo. Siwezi.
Mimi niko tu, I'm very young to die. Kwa nini yeye ameishi hiyo miaka yote kama hajakufa?
Kwa sababu hata kuna wale watu wa kwanza waliambiwa wako na HIV kitambo. Kitambo hata niko high school.
Na wako.
Wako mpaka saizi.
Wako kwani wana survive aje? So what advice unaweza patia huyo mwanaume ama mwanamke ambaye amewacha mwanamke sababu ya kasoro fulani ama sababu ya ulemavu fulani, unaweza mpatia advice gani?
Ni highlights eh? Sio hata advice because we don't advise. Mimi pale, mimi Zippy nimeenda pale nimenoki yule jamaa, nimeona hey, jamaa huyu ni msawa, ile height nataka, alafu na ile wisdom ako nayo, hii ni ile na rhyme nayo, alafu ile temperament zake ni zile nataka, personality yake inaingiana na yangu, alafu ni msmart, ukimwangalia jo kameiva. But saa zile nimeenda nimeambia Jeff bana, mimi nimekunoki. Unajua hata wanawake si tutongoza, si wanaume wanatutongoza peke yao. Mimi nikiona kitu kimeiva mi
Unakiendea.
nakiendea. Yes. Alafu ukishafika pale umerusha maneno yako mawili matatu, mmefika mahali mmeanza kuchumbiana, ama sio kuchumbiana, mahali mmefika mmeanza kujuana, mtu na open up namwambia by the way, mimi ni mgonjwa ama mimi hata ukiona nimevaa hii longi kamguu kamoja kako. Kamguu kamoja kako. Ama ukiona nimevaa hii jacket hapa juu hakuna mkono, hii ni ile mkono artificial nimevaa. Ama nilipeana kidney yangu moja, nikapeana mtu alikuwa mgonjwa. Alafu hapo ninaona, unajua ukiangalia hata before atoroke unaangalia facial expression as much as yana try kukaa hapo, kuna vile uso itajikunja kidogo, hata kama sio unjo hata kama uso ijajikunja, kuna vile macho itabehave inasema
Kwa wakati umemuelezea. Unajua huyu jamaa huyu hayuko hapo.
kama uko na hiyo kipawa ama uko na hiyo skill ya kujua hiyo vitu, omba shukuru Mungu. But kenye mimi nitaweza kasema Mr. Kuni, hizo sio vitu zitaweza zuia mtu kupenda mtu. Kwa sababu kama mimi ni kiwete, unajua ulemavu uko kila mahali. Wewe utanitoroka saa zile unatoroka pale, unanitoroka mimi kiwete, labda nilizaliwa ama nikapata accident njiani. Wewe ukitoroka pale boda ikugonge pale mwili chini, si utakuwa kiwete tu. Ulemavu uko any age, utakushika at any age. Kwa hivyo usikatae mtu kwa sababu yeye ni mlemavu, kwa sababu ulemavu hauna mwaka ama uzaliwi nao, utaweza katokea any time. Ama utaweza kuwa na ugonjwa fulani, utaweza kuwa na kansa, utaweza kuwa na ugonjwa wa sukari, wasema tunataka kukata hii mguu yako, tunataka kukata hii mkono yako. Sasa hapo kama ni wewe utoroke, utasikia vizuri? It's the same as that person unatoroka kwa sababu yeye ni kiwete. Ama mimi nimekwambia nimepeana kidney yangu, niko na kidney moja, unaanza kusema mimi siwezi kukaa na mwanamke ana kidney moja.
Kitu ya kwanza unatakana kunishukuru, nilisaidia uhai wa mtu. Kwa sababu hii kidney kama niko healthy, hakuna mahali naenda kuinterfere na life yetu ya sex, hakuna mahali naenda kuinterfere na life yetu ya normal. Kama nimefuata maagizo yote ya daktari, nitaendelea kuishi mimi yule umeona saa hii. Na kweli kama kuna ile click na kupendana, maisha itaishi. Kwa sababu wewe ukinitoroka kwa mimi niko na kidney moja nitakufa nikuache, utaweza kufa uniache?
Kweli?
Kuna kidney zako mbili, utakufa uniache na mimi moja.
Eh.
Ama mtu afike pale akwambie, ama hata usipoambiwa, kuna zile saa zingine mtu atakupigia simu akwambie, we huyo dem bana ako na virusi vya ukimwi. Ama mtu apite tu akwambie, hey, na uko hapa ulikunywa dawa ya mwisho, ama yani ile kunifanya mimi nisikie uoga.
Uoga.
Ama wewe mwenyewe unifungulie uniambie hapana, zipi kwa hivi mimi hata kama nimekukujia, mimi nimekupenda, lakini mimi ni mgonjwa. Tafadhali mwanamke ama mwanaume mwenye uko pale nje, hiyo isikufanye utoroke kwa sababu huyo mtu ni mgonjwa. Uzuri hii nyakati tuko saa hizi sio ile nyakati ya zamani.
Ya kitambo.
Ile nyakati ya kitambo hakukuwa na dawa.
Saa hii iko.
Ile kitu ya zamani mtu alikuwa ananunua 5,000 ile ya ile doctor alikuwa Professor Owuor.
Owuor.
Ile madawa ilikuwa. Siku hizi mimi ni mgonjwa lakini hautajua.
Yes.
Huwezi pima na macho. Kitu ya kwanza, kama kweli tumekliki mahali, kama wewe uko na roho ya utu, utapenda huyo mtu vile hako. Kitu ya kwanza nataka kumuuliza huyo jamaa ama huyo mwanamke, anakunywa dawa, anafuata maagizo, ama bado ako amejiwachilia ama amejimaintain?
Amejiwachilia.
Kwa sababu hata mtu ako na virusi vya ukimwi ataweza ishi maisha mengi kushinda wewe wale hauna ugonjwa yoyote. Muti itakuangukia pale ufe umwache.
Aendelee kukuweko tu.
Mimi nakumbuka kuna watu wawili, mwanaume na mwanamke, walitangazwanga wa kwanza kusimama wako na HIV nikiwa high school. Mpaka saizi wako hai. As we speak they are hai.
Na wanaishi.
Na hiyo miaka nilimaliza shule ni ya kitambo, na wanaishi na wako healthy. Kama mtu ako HIV positive, wacha kumtoroka, uanze kusema hey, unaona kale kama mtu vile kako hivi kako kagonjwa. Wewe hujui unaipatia wapi, ama wewe hujajijua. Kwa sababu ugonjwa ya ukimwi haitoki na ngono peke yake. Inapita na njia mingi. Kama mtu amekwambia ako na HIV, ako na HIV virusi, hizo virusi kwa mwili, huyo mtu kitu ya kwanza unatakana kujiuliza ama umuulize, uko kwa madawa?
Anajitunza.
Unajitunza? Unakula vizuri? Kuna ile kitu tunaita viral load, iko sawa ama inayumba yumba? Kwa sababu kuna watu wana virusi vya ukimwi lakini viral load yao siwezi kukuambukishia. Siwezi kukuambukishia kwa sababu umefika mahali umekunywa madawa yako vizuri, umejilinda, usambazi hiyo kitu, uko pale, uko sawa.
Umeisurpass.
Mimi kenye nitaambia mtu ama mimi siwezi toroka mtu sababu ya hiyo kitu. Nitajua ako sawa, I will keep maintaining ama following health yake na dawa system yake na kila kitu, kumsupport.
Kumsupport.
Hakuna kitu mzuri kusupport mtu ako mgonjwa, upendo na psychological support. Hizo vitu mbili hata kama alikuwa akufa 10 years, ataenda another 20 years, ifike hata 30 years.
Anaongeza na 10 years.
Usiache mtu kwa sababu huyo mtu ni mgonjwa, kwa sababu huyo mtu ako na mguu mmoja, kwa sababu huyo mtu ana kidney, kwa sababu kama ako na HIV, siku hizi kuna condoms, kuna mpira. Wanawake wako na mpira, wanaume wako na mpira. Sio lazima ukule na kukula. Alafu kama mtaoana, wewe uko nayo na yule mwingine hana, mtaenda kwa daktari. Daktari atawaelekeza vile mtakunywa huyo mtu atakunywa dawa mpaka ile nyakati mtakuwa na raw sex, yani haina protection, ndio mpate mtoto mwenye hana virusi.
Hana virusi.
Yes. Kwa hivyo usitoroke mtu kwa sababu umesikia ako kwa madawa. Kwanza huyo ndio utasapoti vizuri sana kwenye madawa yake ndio aishi.
Na ukimpatia support, psychology yake inakuwa poa, healthy.
Psychologically yake inakuwa poa, hata physically utaanza kuona ako sawa, hata cooperation yake, unless kuwa yeye asiwe yeye pia ni kiruka njia, ako hapa leo, kesho ako pale. Kama amejimaintain hako hapo, stick with that person, don't run away from that person kwa sababu yeye ni mgonjwa, kwa sababu ugonjwa haipigangi hodi ama iandikange application ite zipi, mimi ndo mahali popote.
Haichagui. Nakuja, nakuja na
Yes.
Wazee,
Kwanza wale tunaendanga saloon, tunaendanga vinyozi, huwezi kujua mahali utaitoa.
Ama wakati unadandia hivi matatu, kakitu kana kugwara.
Kakitu kamekugwara pale. Siku hizi kuna hepatitis B yenye inakujanga bushfire. Watu tuko pale tunalinda eti vaa condom, vaa condom usipate HIV. Hepatitis B umeipeleka wapi? Kwa sababu hata hiyo hepatitis B nikikushika ngozi yako, jasho yako, nimeng'aa, nimeku nini, umeniachia. So we are not safe. It's only that love that person the way he is, with his disease, with his disabilities, with his disorders. Mpe love, mpe support, mpe psychological support na Mr. Nyaberi na Kerubo watakuwa wanaonana tu, iko sawa.
Inakuwa iko sawa. Sasa anaogopa kupenda ama anaogopa kujitangaza ama na meet mwanaume ama na meet mwanamke, anaogopa kumwambia sababu anaona huyu atamtoroka. Sasa kitu yenye anafanya, anafanya vitu kwa siri, Kwa siri.
Kwa siri. Na ukifanya kwa siri ujue wewe ndiye unaumia.
Yes. So what I would advise adding on that one ni in case ime happen, kama uko nayo, it's good to be open.
Open and truthful.
Yes. Yeah.
Wa ukweli.
Usijifiche.
Usijifiche.
Kama uko positive ama usijifiche na umwambie mimi na take medication, niko hivi.
Mwambie hata mimi tukienda kupimwa itatoka positive. Mimi mwenyewe nitasema nitakubali twende tupimwe. Mimi hata kama itatoka negative, itatoka positive, kama you have a human heart, humanity in you, hizo sio vitu zitakufanya utoroke. But kwa sababu ya lack of information and lack of knowledge, watu wengi wanatorokwa kwa sababu yeye ako na ugonjwa wa kisukari, kwa sababu yeye ako na diabetes, kwa sababu yeye ako na TB, TB inaponywa, kwa sababu yeye ako na ugonjwa wa kidneys. And unajua this is the time these people, they want our support, they want us to be reached. Kaa karibu na wao. Mr. Kuni, kama wewe unatoroka demu kwa sababu yeye amekwambia kuna condition hiyo, Hiyo sio sawa. Unamfuatilia, una make sure ako kwa daktari. Kliniki kama kesho ni clinic, umeanza kumwamsha saa 11, saa 2 lazima uende kwa clinic.
So the message is very clear. Please stop hiding. Kama unampenda mtu, mwambie unampenda na mpende kutoka ndani yako. Usioe mtu kwa sababu ati nilikuhurumia wewe ni mgonjwa ama ulikuwa na condition fulani. Ah ah, mpende vile alivyo. Na wewe kama uko na ulemavu fulani ama uko na ugonjwa fulani, be open. If you are open, then this person will love you the way you are because you are open from the word go. Situonane wakati mwingine.
Kwa heri.
Ninawapenda nyinyi wote.